Da mama, huku bado hali si hali wallahi. Huku bado vitu vya tumwa tu, bado kwa tumwa mabomblast tu. Hali si hali, inakuwa ngumu kila siku. Jana usiku pia hivyo hivyo, leo pia kwa shinda hivyo hivyo. Yaani mwanadamu waishi, lakini da full wasiwasi, yaani una raha kabisa. Haki ya Mungu, mresha sasa tena kutuma vitu. Kwa hiyo
Umeona, umeona sasa? Mi toka juzi nakwambia nitumie, nitumie hiyo pesa, nitumie, wananiambia subiri, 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 subiri. Umeona sasa hiyo watu wanaanza kuliwa huko. Je, wakikuua kama haujanunulia abaya? Aya, kabla hawajakuwa nunulia abaya ndo wakuue. Nitumanie sasa hivi hizo pesa nikanunue abaya. Wakikuua niwe tayari niko na abaya langu. Sitaki wakuue bado uwe haujanunulia abaya. Ani tumane hiyo pesa sasa hivi.
yani wamaanisha yaani wewe hilo wabaya walithamini kunishinda, sio? Sasa nisikize mtoto wa kike, kama thamini ya baya kuniliko, yaani hata umenishangaza sana. Hivyo kichwa chako hakikoje muda mwingine, eh? Mbona sometimes unaketiketi kambo una wazimu wazimu, wanza wehuka wehuka, eh? Kwa sababu sometimes asa mimi nakwambia issue serious, unaletea mambo na abaya abaya. Angalia mama, abaya litazua baya, sawa? Litazua baya kabisa. Tena angalia mwanamke, usijifanye wewe ni mshenzi sana, wajalilo abaya na nitakuchukulia, alafu sitokufa, nitaishi, alafu mimi ndo nitalichoma sasa. Mimi nakwambia kama umeanza tumia miadarati uniambie. Uniambie ni kabisa, niambie bibi, ni hivi na hivi na hivi. Ushakuta kuna uraibu wa fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Wewe niambie, mimi nitaelewa. Sasa mimi nakwambia issue serious, sio kuhusu. Yaani watu unijali kumbe wewe wajalilo wabaya, sio? Sasa angalia mtoto wa kike, achana na mimi kabisa. Ushanzengua kichwa changu, achana na mimi. Yaani mimi nakwambia ni kutoka jana naona mapicha picha ya kutisha, vitu vya movie na viona live, wanaleta mambo ya abaya. Tualete na mambo ya abaya, wanzengua kichwa, sio? Wallahi mpaka sasa hivi naisikiza hiyo voice note yako hata nakosa jibu la kukwambia wewe mwanamke. Sio?
Basi sasa sisi tulikuwa tumeelewana hivyo. Sasa wewe wataka nani anunulie hiyo abaya? Mimi toka juzi sina kutumania message nakwambia kwa nitumanie hizo pesa. Oh, subiri subiri mama, subiri subiri mama. Pesa hiyo hujanitumia. Mimi nakwambia ukweli, wakasirika, wakasirika nini sasa? Hata kama wewe toka juzi mimi nakwambia nitumanie pesa hautaki, waniambia wewe ngoje kidogo, ngoje kidogo mama. Sasa hii hao watu sijui wanakupigia wanapiga piga mabomu huko. Wakikuua nitumane hiyo pesa hapo. Mingi kuambia ukweli ndio wakasirika. Ani nitumane hiyo pesa. Ama nitumane hiyo pesa bebi nawe. Sasa huu uniambia kuwa mambo ya kuna mabomu yanapigwa huko watu wauliwa. Alafu hebu nitumanie hiyo pesa. Kama hizo video mimi naziona huko TikTok huko zisamba sambao. Jibomu liweza kukupata kweli sasa hivi. Kwani baby sasa hapo wafanya nini? Si uende tu mara moja kwa
Ndio mimi nakwambia sawa, uliniambia kweli, tuliongea mimi na wewe mjadala kweli, siwezi kata, tulizungumza. Sasa lakini mama, mimi ninakueleza kuhusu usalama venye upo. Ushaona, we have to talk about it, tuangalie ama like we were so much concerned but wewe unawaletea issue za habari, issue za habari. Umeniudhi, umenikera nafsi sana, amini kwamba mkweli mimi na kweli issue tuliongelea, mimi na wewe tuliongelea na nikakwambia ndio. Sasa fanya hivi. Sasa kwa kuwa umenikera nafsi, itabidi ungoje kama baada ya kama siku 3 ndo idi ndo nitakutumia. Sawa? Tuishi utakavyotaka sasa. Si mimi nakueleza kitu changu wewe ukichukulia lesi. Ushaona mimi sasa baada ya siku 3 ndo nitakuchukulia. Na najua mahali uko.